Ha, ha. Noma sana. Noma sana. Volume, volume. Ha. 42, 42.
I.
Kazi kwa vijana na pesa kwa mfuko. What happens baada ya kazi, hiyo ni kazi ya Mututho. Kazi yangu mimi burudani na mafunzo. What happens baada ya shule, blame it on your TV. Kazi ya mapenzi na ndoto za mashairi, damu jasho haso yangu ili maisha kubadili. Kazi yangu mimi kani studio kwa ofisi, mimi na maninja wangu tukichapa hizi dili. Kazi kwa mchezo tuchezangi, tuko kazi. Kazi ya kufukuza msoto kiangazi, kazi ya ziada
Ladies and gentlemen, welcome to the E-Town Radio Podcast.
Karibu, karibu, karibu.
It's your boy Kimathi Marshall na niko na ndugu yangu hapa Akili.
Akili the man.
Yeah.
And leo tuko na reunion edition. Reunion edition, tuko na
By the tumetoka.
Wadau tumetoka mbali.
special guest.
Buda tumetoka.
Eh?
Hey.
Karibu Ben manze.
Wow.
Karibu sana manze.
Unajua watu wajuangi tulikuwa Three Musketeers.
Yes bana. Siku za Phoenix, eh?
Siku za Phoenix.
Yes.
Ah, good old time.
It's been a minute. Niko na memories poa sana za hizo time manze.
Man, Mombasa was a Mombasa.
But guys, I'm proud of you mazee muone. Mimi naonea tu kwa mtandao nasema ama boy.
Tuko bana, tunasukuma hii kitu, tunasukuma hii kitu bana.
Ama boy na wamizia.
Hey.
Brother, my likes na my dislikes zote unatupanga.
Eh, bana jo.
Eh?
Karibu, karibu.
Hey.
Hata mimi nakuona huko pia kwa mtandao
Big up, big
It's been a
man.
up, big up mazee.
minute, man. How many years?
Saini around
9.
10 years.
10 years.
10 years, yeah. That's ile. So kumbuka hii show tuliua pale.
A decade. Hey.
Lakini kunichomea wadau. Mpaka leo watu wananitaka Ben 10.
Eh?
Buda, buda, buda,
Hey, man.
Ah.
wacha nikwambie, ni lazima tu.
Watu kama mjui ama boy ndio walinichomea. Kwa mpaka leo watu wananiita Ben 10 man.
Hey, muhimu.
Brother, wewe bado ni
Eh.
Wewe bado ni Ben 10.
Ben 10, hata tuwezi.
Sasa tutafanya
Old habits die hard, eh?
No. Hey, we. Siku hizi imebadilika man.
eh.
Hebu tuambie kidogo,
Eh, bana.
Uko aje?
what's been happening, eh?
Anajua mtu amini lakini jo mi na manage hoteli.
Buda.
Nilisikia rumor kaa hiyo.
Wazena eh.
Hoteli yako?
Ile nice.
So kucheki post ilikuwa ina trend. Eh, wasa wanasema jo, msanii mkubwa siku hizi ni manager.
Mi hata nilidhani hoteli ni yako by the way,
By the way,
Ah,
sikudanganya.
iko wapi by the way?
wale tu mmenisahau nini?
Ai buda, si ajabu, siwezi kuwa
Iko wapi?
Iko Mwea.
surprised. Ah.
Brother, ulienda Bundo?
Eh, bana. Ah, mi nilihama jo, niliona jo Nairobi. Eh.
Noma.
Style sana.
Uh-huh.
Eh, style sana.
Ukaenda ile land ya mchele huko, lakini hujawekewa mchele.
Land ya mchele. Ah, ngumu, ngumu. Mi labda mniwekee ugali mtu wangu.
Ah, brother.
Siwezi zima juu ya mchele.
Eh?
Sasa Benti, wewe ndio unakaa kuwekea watu mchele lakini hatuweki.
Hey, la. Unakumbuka after show wazee jamaa alizima.
Yes, sare,
Uliekewa nini man?
Uliwekea.
sare, sare, sare.
Eh?
Mnachoma, mnachoma.
Huu boys unajua tulimkimbiza hosi. Nini ulikuwa umewekewa?
I was young and in my defense,
By the time,
Eh?
unajua, but nimetransform.
Ah, alikuwa anatetemeka.
by the way, acha nikwambie kama udokte, kama wewe kwanza ulikuwa mlevi, wacha story zake.
Ah, wewe wacha. Mimi nilikuwa nashikanisha.
Bado ukunywa?
Ah, niliacha man.
Brother, msee alikuwa anakunywa.
By the way, unajua niliacha si mwanga stay.
Buda, ulikuwa unakata maji kama Musa pale akitoka Egypt.
Sahii niko 2 years manze sober.
Serious.
Eh. Eh, mimi nilikuwa naenda place mbaya.
Hey, congrats, congrats bro, congrats, congrats, congrats.
Nilikuwa naenda area mbaya. Mimi najua bado unachafua rada.
Buda, hey, wewe ulikuwa unakunywa maji kama samaki.
Bro, acha kusema vile. PG, PG, kuna watu wanatuangalia.
Hey.
Mi proud years man, niko na 2 years sahi. Eh, manze na tuseme tu life imenihapenia. Eh, nimekuwa nikiona manze na trend huko.
Hebu tu explain kidogo.
Watu wanaongea mbaya manze.
Hey, niambie imekuwaje?
Hebu tuambie, for real.
I think ilianza na history ya, I think niliona history ya Deadbeat.
Buda, so ni trend.
Yeah, jo, man, watu wamenianika huko wamesema deadbeat dad. So hizo ndio vitu nimekuwa nikistruggle nazo. Especially I think hii ndio the interview ya kwanza nafanya about the story. So
Exclusive, eh?
man, hii ndio story yangu, wase wengi wajui story.
Okay, alright.
Hii ndio story yangu.
Tuambie.
So mi niko tu pale Mwea, na manage hoteli kawaida nini nini.
47 on the grind, niko wera. 8 365 kazi, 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 kazi.
Sharon, sasa
Yes, poa sana.
job ikoaje?
Ko poa Yeah.
Umesafisha? Sawa, kuna guest I think ataingia hapa in a few, yeah?
Sawa.
Sawa, good job.
Okay.
Pamoja.
Thank you.
Kuotea na kuongea mbolea. Kazi ya mikono yangu naye Mola abariki. Kazi yangu ka ibada, najua atafariji. Usidharau kazi, heshimu kazi.
Na chapa kazi, chapa haya twende.
Excuse me, can I get my room?
Okay, give us a few minutes to be ready.
Oh God.
Okay, I've assigned a housekeeper to attend to your room.
Really?
Yeah.
Like, I booked it so early and you people are here telling me stories and I don't want that.
We
I need my room now. I don't have the time to waste here. Make it fast. I need my room.
All right, all right.
I'm so tired. Oh my God.
Oh God.
Nini inaendelea?
Why are people so annoying here? Who are you?
I am
Oh, you know what? I just need a room. I even don't know who, don't care who you are. Okay?
She had a reservation, but she has come in early, so the room is not ready.
yeah. Okay.
Just trying to tell her to give us a few minutes.
Lazima nafanyia kazi yenu.
Yeah.
Yeah.
So,
There's one that gonna so I don't know if we give it to her or
Niko hapa kwa reception.
yeah, so,
Thank you.
we have one ready for her.
yeah, so. No.
Hakuna zingine, ni moja tu.
Yeah.
And it's not ready.
So.
You.
Yes, can I help you?
Really?
Yes, really. Hello?
Hello? Niko hapa kwa reception.
Yeah. Ah, yes. Yeah. Can, like, sawa sawa. Yeah, immediately. Haina shida. Yeah. Okay. Madam,
Yes.
your ID, please.
Finally.
Nipatie,
Thought you could have done that earlier. Unaona nikikaa nikishout kama mwendawazimu.
yeah. Mary Wanji.
It's she with a double E. Read my lips. She with a double E.
So, thank you.
Whatever. And can you treat your water, Jesus?
Room number 333.
Oh,
Have a nice time.
24/7 on the grind, niko wera. Kazi, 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 kazi.
So,
So niambie hii journey yako vile urudi sasa kwa usanii.
ah, ilianza na vitu simple sana. Kuna time nakumbuka jua alikuja hapo juu. Unajua hii maslay nini? Ah, amevuruga hiyo mtaa wako, anajua mimi ndio manager. Again, nikakaa nikauliza ni nini mbaya. Sema hii huyu nani alikuwa amebook room mapema sana, lakini unajua pia kwa hiyo hoteli wasanii wengi wanakaa. So room alikuwa amebook haiko imemaliza kuoshwa na nini. Ameleta ngori. So hapo ndo tulianzana. Ah, mimi na feel huyu pia ananikatia, kwani wewe ni nani? Manze sijui ni big fish. In fact hata boy wangu fulani wa Ngara studio. Nilikuwa naenda hapo namwambia niaje, kuna client manze ananikatia, nasikia hata nikuitii kazi niachane naye.
Hii kitu yako haiongei bana.
Eh?
Haiongei.
Nini ongei?
Hii headphone.
Hiyo headphone na vile iko na sauti mingi, hebu ongea.
Eh, unanipata?
Wewe unatusikia?
Eh.
Na sisi tunakusikia na tutaka kutoka hivi. Unasikia wimbo?
Inaongelea mbali, iko na kelele. Eh.
Na saizi?
Sawa.
KIRIPACE Records.
What's up, Nikki? Right now you got a young king in the building. We just about to start an empire. Reading, twende ma. We just about to start an empire. Twende.
Hiyo sauti yako iko juu man. Hebu ipunguze kiasi. Sawa?
Sawa sawa.
Nakusumbua na nini bro?
Kelele manze. Client wanakuja hapo wanipigia kelele daily. Ai.
Bado iko juu man.
Ni sawa na.
Be smooth eh?
Poa poa, napunguza.
Bro man, mtu ako hadi na salary mwisho bado una complain. Kwani unatakanga aje?
Shanti ni wait up.
Buda, ni kama wewe hauko ready. Toka tuishia, utakam kesho ukichape ukiwa fresh, sawa?
Kesho tena.
Toka.
Sasa jana kuna mdema amekuja hapo amepiga kelele manzi. Imetuma mpaka ni rethink sana kuhusu hii kazi.
Buda, ukiacha job yako utaenda?
Si nirudi acting.
Ben, nimekushow mara mob sana. Career yako ya acting iliisha kitambo. Na hata chances zako za kubounce back kwa industry ziko slim sana. Don't stand a chance.
Sasa una suggest ni do?
Cheki. Ukienda kwa hiyo client, you just go and apologize. Una kazi fiti bro, una kazi fiti sana. Go and apologize ndio bado remain kwa hustle.
Lakini jo.
Mi wacha ni ng'ang'ane na hii job project yangu hapa. Unajua mimi sitegemei mwisho kama wewe. So,
Sawa. Kesho basi.
Ben, si uko sawa?
Hey, niko sawa.
Kama uko sawa basi mimi pia niko sawa. Si tuchekiane kesho jioni.
Poa poa.
Nice Digital kwa club, eh?
What's up? So choosy though, what? Why you so choosy though?
Alright. I've been on the grind, hustle every day. Yani niko kazi, hustle anyway. Mara niko kwenye shamba, kama nina chuna shamba, mara niko 42, kujibamba in the booth. Your WCW ndio my TBT. I saw that, I was like OMG.
She with the double E. Enjoying your stay?
Yes.
Have you been attended to?
Yes.
I'm just checking whether you're comfortable.
You know what? About being comfortable, I'm not. In fact, this chair is pressing my butt so hard. Na nilikuwa nafikiria now that you want me to make me comfortable, unaweza piga magoti, then bend over, and I'll sit on your back, and I'll have that, like a meza, treatment. Yeah, that would be great. That will make me so comfortable. So comfortable. Thank you. Ugh.
You're really a drama queen.
Uh-huh. You got it right. That's my job. Yes, that's my second name. Wait. Kwani karao? Okay, manze, hizo burungu hazikuwa zangu. Zilikuwa za beshte yangu Kev. So, atakuja baadaye, they're not mine. So,
Wait, what are you talking about?
you won't tell me all this thing. It was not about that. Iko your story. You know what? You are so annoying. Excuse me. Excuse me. Excuse. Yes.
She! Oh my gosh, she's a comedian.
Yeah.
She's a comedian.
Yeah. You know what? Your colleague here is harassing me. Sasa nilikuwa nauliza, unaweza nitia manager?
He's here.
Here where? Great. You're the manager too. Perfect.
And you are a comedian, a celebrity.
Mm-hmm. Yes.
Trust me, you're not funny.
You're going to play like that.
Acha nitakuita tu dakika moja, sawa?
It's okay.
Ah, you.
Relax, wacha nikuombe kanacho. Siku ya pili sasa ndio tulipatana tena. Hey, mi nikamwambia hey, think tu nilikuwa story zangu nini, but hakuwa na story mob.
No matter how hard you try, you can't stop me now.
Cheki vile naingia, man of the year, smile ya kishamba na green ear to ear, kama wana kusifia, hofia vua kofia, hata radio wasisikizi juu sipendi kujisikia. Ni wakati, yani msimu umewadia, what we have here si kile fala alidhania, kuna nia, kuna njia, ikikosa tunapitia juu. Mziki, biashara, familia, kani kuanguka kwa hizi beat, wasianguki mitiani, wakidai wana beef siudunga kimishkaki, jeshi yangu mashinani wanajua.
Smooth. Waste time.
Yeah, nasemanga no doubles for Ben.
You don't. Sense of humor. Ha ha ha. You got jokes.
So funny.
Yeah, I know. Yes? That's what I agree.
What are you doing in Embu?
Shughuli, I'm meeting up with a producer. Kuna project tunafanya, so I want to meet him tuongee mambo, the terms. Yeah.
So you don't like it here? Umekaa tu?
You're right. I don't. Yani, nakaa hivi nauliza nitamaliza lini, like niende tu Nairobi, ni take a flight to Mombasa. Yeah.
Mombasa.
Yeah.
Unaishi Mombasa?
No, I'm going to visit my sister.
Okay.
Yeah.
Sijakuwa Mombasa in like 10 years now. 10 years actually.
You've been to Mombasa?
Yeah, I was an actor before.
Okay. Surprise.
Yes, your guest has arrived.
Oh, amazing. Show him in.
Okay.
Thank you.
Welcome.
Yeah. You any actor?
I was. Wacha niseme I was. But tulikuwa na ride na hiyo fame.
Uh-huh.
Nowadays I na run to business.
Eh? And?
Glory iliisha.
Come back.
My cue to leave.
You're living ready.
Yeah, just
Oh, hi. Hi, producer.
How are you? Yeah.
Yeah, I'm fine. I'm fine.
Have a seat.
Karibu. Bye.
Later.
Yeah, bye.
Itakuwa sawa,
Ehe.
sawa, sawa,
Emotions, you feel.
sawa, itakuwa sawa,
Nipe tu.
sawa, sawa, sawa.
Haya, nipeka feeling jibambe nayo. Do hivi. Uingie na sasa na touch fiti punch poa eh? Ehe.
Itakuwa sawa, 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 sawa.
Haya, take two. Nipatie sasa ikiwa fiti kabisa.
Okay.
Yeah.
Ala, ah.
Unakumbuka ule manzi nilikuwa jana anachachisha?
Aha.
Manzi kumbe ni celeb.
Ah, na sio ni poa tu. Haya, sasa nataka ufanye hivi, unacheki stanza ya pili. Vile unaanza kuna vile akaingia ni fiti. Ukamna punch fiti, ndio sasa uattack, si ndio? Haya, twende on to recording. Fiti.
Manzi usikia kwa issue ya nini? Shashisho.
Hiyo si ni poa bro. Iko tu sawa. Sasa hebu jaribu sasa tutoe hiyo hook sasa unipatie ikiwa na punch poa. Haya, we are recording.
Kwenda hata unisikizi manzi.
Bro, najaribu kurecord hapa. Ni nini man Ben?
Ah, sawa. Sawa basi.
I'm trying to record man.
Haina noma.
Hmm?
Tutachapiana huko basi.
Si ni sawa? Haya, fiti. Lakini nakaa tu, unaona uko tu poa.
Niko poa.
Eh.
Eh.
Eh, uko tu fiti. So wewe uchape hivyo then nikimaliza ma sessions ni hivyo.
Sawa.
Eh.
Sawa, sawa, sawa.
Kabisa man. Jioni we will at same time same place eh.
Kali, eh? Ah, wazi wazi. Haya.
Haya. Haya, haya, tuchape sasa toka top eh. Ignore that. Ignore that. Kwani umeacha?
Kuna bar kwa hiyo hoteli. One of the best bars wa the size zenye nice eh.
Si ni nice, inakuanga nice.
Ile ukienda hivyo Embu eh?
Buda nimekuwa Buda nilisikia kuna news fulani actually, lakini hiyo tutakam baadaye.
Ukienda Embu. Eh, eh.
Kuna news fulani nilisikia about your place, lakini wacha endelea.
Usichome.
Endelea.
Ah, watu wanajua nice mazee, utajua.
Endelea. Endelea. Endelea.
So kuna time mazee demo amepiga msee hedi. Sasa hapo ndio nilianza kuwa interested.
Hiyo ndio story nilisikia. Sasa acha
Bana
Hiyo ndio ilikuwa kwa ile ploti eh?
nikwambie. Wacha nikushow. Wacha nikushow. Wacha nikushow.
aliokota boys fulani. Man, niko nimekaa tu hivi kwa kiti, unajua unaona tu ma action, nikajiuliza na huyu mtu akiwa mtu wangu anatembea tembea hivi kwa keja, unaona uko na security.
Ben.
Anaweza nyorosha mtu serious.
Anaweza nyorosha mtu
Ben. Benti. Benti hebu chill. Masho. Unakumbuka kulikuwa na news fulani ati a Hotel in Mwea, two celebrities were caught. Unanielewa? Ati ina rift.
Mimi nilidhani ni kiki, sasa ndio nasikia ni story.
Ndio
Mimi nilikuwa
Si ndio
unaanza
nafikiria ni zile
hiyo?
kupitia two together, brother.
Ni venye tu yani.
Unaanza kuweka.
inaingia.
Ni venye tu yani watu walileta story ingine tofauti, lakini ndio hii story sasa.
Kama ni uradi, kama ni haso, si tuko ready. Kama ni zogo, kama ni noma,
Good evening, madam.
Evening.
How are you?
I'm not good.
You look thirsty and hungry, is it?
Yes, everything. So give me the strongest thing that you have.
Oh, kindly.
Yeah. Thank you.
You can be looking at that. Yeah, please.
Okay, okay.
We have a variety of them, so you can take vodka, you can take whiskey.
Thank you.
Juu mimi ni donga, inua maninja kwa mtaa, wasanii wengine kubonga.
A minute, a minute.
Vipi Mokonji kwena ndo avatogo konja mere makiuma mwena wapi Nairo December gotiko matonga na
Hey, ni aje mami? Mambo. Mambo.
Poa.
Kuna venye umenibamba sikushie hivyo.
Oh. Utoka tu kwenye umetoka and
Tulia kwanza.
siendi.
Sikiza.
Oh.
Relax.
Napenda space yangu, okay?
Tulia, tulia, check.
Don't touch me. Don't.
Si unisikize kwanza. Listen to me.
Usiniguze. Please don't touch me.
Check.
Usiniguze.
I'm the best in the reason why. Do it easy tagokunda mai. Kama ni uradi, kama ni haso, si tuko ready. Kama ni zogo, kama ni noma, si tuko ready. We,
I'm fine.
We, kama ni uradi, kama ni haso, si tuko ready. Kama ni zogo, kama ni noma, si tuko ready. We.
Huyu boys pia mi kwenda kunini, nikaona jua amempangia, walikuwa wanataka kumpiga ngumi.
Walikuwa wengi.
Yesu nakumbuka leo tumetoka ghetto.
Haya, alikataa.
Nikaona wacha ning'oe suti.
Vita na yeye.
Nilimuokota.
Benten aliingia.
Boys hata nilikuwa napigiwa story, hajairudi.
Walai.
Alienda kama ameenda OC. Alipita hedi ngapi?
Papa.
Ya huo mama na yangu.
Mamani ngoja. Huyu celeb mwenye atu mention Buda na vita.
Hapa alipita na yeye mpaka wigi kashuka.
Na vile wewe unaingiaga watu, unajua mimi najua wewe ukigonga mtu.
Titi.
Buda mapicha ziko wapi? Tuna need receipts. Hii story uko
Sijui, I think watu walikuwa walevi, hakuna mtu alirekodi. Ilikuwa even nice mbaya. So ilianza anza hivyo. Lakini sasa kulikuwa na ngori fulani.
No.
Unajua story si usikia kwa mamovie, yangu ilikuwa mbaya. Hiyo siku alichapa msee, ilibidi nimemwepesha ndio to avoid ngori. Tukaenda wapi? Kwa room.
Buda.
Alright. Cheza
Bound chicka wow wow.
Wadau mna
Ah, cheza kama Benten. Ah, lakini sasa umeendea wado. Ni mzae.
Hakuna hata kitu ili happen.
Uni mzae.
Nimesema nilimpeleka kejani.
Swali ni, wacha nikuulize swali.
Wacha kupigishana nini hivyo.
Ni mzae.
Mnakuwa na ufala zi.
Ni mzae. Oh, ndo kwa ajili hakuna kitu happen.
Ni wacheni bana. Hakuna kitu ili happen bana.
Najua size yako, najua size yako. Ni sawa tu.
Uko ligi yako.
Sasa she.
Endelea.
Hey, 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 hey. Are you okay? She, uko poa? She, come on. We kwenda. Hey. Oh, no.
Sasa mbona unacheka? Hivi vitu zina aibu.
She bana. We. Alafu ni mzito.
Una expect aje na mtembe hivyo nayo?
We.
Lazima nifiche. Kaka kofia yani. Alafu pia inaongeza weight. Unacheki kila time yenye niligongola msee.
Hii ni weapon.
Ongeza weight.
Hii I swear ni weapon.
Ngoja. Nini unataka kusema?
Okay, semi una kichwa kubwa. I just hii ni weapon.
Ah.
Yenyewe, oh, no wonder mzee alianguka.
Nde.
Hii ni weapon.
Ng'ombe niligonga msee. Singekuwa nayo ningeumia. Alafu iliongeza weight.
Sasa nilikuwa naogopa.
Eh.
Imagine umepiga mtu head hivyo alafu kafly huko juu.
Ah. Noma.
Alafu mko hapo mnaniangalia zile za ah.
Ameweka vita ingeishia hapo. Tungekuwa huko chini tunaokotwa.
Ah, mimi ningekaendea tu. Mimi nikuulize. Mbona unaingilia fight zenye si zako?
Aya, ule jamaa angekumada. Ule hiyo ngumi.
Mm.
Ah, hiyo naye angekumaliza.
Ah?
Huyo naye alikuwa kumade.
Eh. Ungeniua.
Unataka kuniambia unge dodge ngumi kaa hiyo?
Mimi nimefanya class za jiu-jitsu.
Eh.
Eh.
Jichocha.
Unajua ni aje? Sipendi kuongea mob. Sote tu tuifanye action. Eh? So amke.
Tupigane? Ah, no, thank you.
Amka.
Hazi.
Unaogopa kuchapa na dem?
No, my mom taught me that never lay a hand on a woman.
Umama. Hiyo ni umama. Hiyo ni umama.
Okay, sasa ume cross line. You know, the entire time nimekujua, nimekuwa ukiniita mama.
Eh, hiyo ni umama. Kwa sababu kuna umama.
Yeah.
Sasa nataka unipe.
You're serious?
So hard. Leta.
Cool. Are you ready?
Yeah.
Una need kuvaa wig ama protector like?
Please. Si uleta kenye unaleta.
Okay. Okay.
Ah. Unarusha kaa dem. Unaweka kaa dem. Mwalimu wangu alinifunza poa.
So
Na ufala yani.
shit, hii ndio inaitwa kupin mtu kwa wall.
Hiyo na usiwahi sahau.
Hey, okay.
Hiyo usiwahi sahau.
Nita keep in mind. Ever. Siwezi fight na wewe.
Ah. Uika. Utakunywa drink gani?
Labda soda.
Eh, udai kitu kali kali?
No, I don't drink.
Ah. Mwanaume.
Yeah, I don't.
Huwezi fight. How drink? Wewe ni mwanaume aina gani?
A man mwenye anataka kukuwa sober throughout.
Ah, my bad.
No, it's not your fault. I have been sober for 2 years and I think nilikuwa alcoholic, so I wouldn't want to go down that road.
Sorry.
No. It's okay.
Sorry, sorry.
It's not your fault.
But unajua pombe ni mbaya.
Wewe sasa advice.
Pombe. Mbona unacheka?
Sorry. Nakumbuka vile ulikuwa unaikunywa alafu unani advice. I'm like,
Ah, si, mi ni kadogo tu, no? To calm my nerve. Kidogo tu. Ah, acha hizo. But unajua pombe ni mbaya.
si unafaa kuwa Mombasa?
Yeah, about that. Nasikia producer tulipatana naye juzi. Ah, msee alini piss. Ah, that man. Imagine the nerve. Unajua nshwaji ati juu mi ni dem, haizi nilipa kama venye analipa maboy na tutafanya the same project. I mean, I'm so tired of men taking advantage of we women. Na sasa tunafanya kitu different ili ni piss off.
So huku una walo tu.
Walo. Yote ilikuwa ya kukam nerve. Mi sikunywi kama hii, sitai kunywa tena. Sorry. Manze, Iza.
Yeah, it's okay. Yeah, venye kawig kako akakuanguka. Simu ilianguka.
Funny. Ah. Yani hakuna mtu hata amenipigia.
So that's your son on the screensaver.
Oh, no. That's my sister's son, my nephew. Yeah, Alex.
Alex.
Hmm?
Nice name.
Mimi auntie. Ah, Lakini hata si feeling kama auntie. I feel like his mom, I'm so close to him.
Mm-hmm.
And then the fact aliraisiwa home, so sisi wote tulikuwa hapo. Alafu he was so brave. So hata mimi nilimpa hiyo jina Alex.
Alex.
Yes, he's like a warrior.
Mm.
Bethe, uko na mtoi?
I thought unafaa kuwa married before ufanye hizi vitu.
Mbona? Sizi yangu yuko married and she has a kid and she's doing it so good.
Hey, I'm sorry.
Yeah, nah, let's forget about my family. So, unapenda music gani?
For me, I would say Zouk,
Hmm?
Afrofusion, and vitu ka Lingala. That's my vibe.
Ah, yaje? Let's do this.
What?
Huh? Uh-huh. There you have it. What? Hiyo na hizi nipita?
No, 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 no.
Aha.
I know what you're trying to do. No.
Aha. Eh?
Ah,
What? So I'm get to dance. Huh? Come on, amkacha hizo.
no, no.
I know you want to. Unafanya nikae vibaya, niko hapa tu na dance peke yangu.
Okay.
Oh, umama tena.
Lazima tuharibu.
Ilete, kalete pole pole. Pole pole.
Ugaga newise kwinya. Nduke omonie, nduke omonie, nduke omonie. Kagendo kagendo wa mamie. Kimathia. You know the flag. Look. Vile na badili flow tadhani nina badili nguo kwa store. Yes. Kaa uamini karibu na kualika kwenye bonge la show. Hawa marapa mmekuwa mnasikiza wengi wao sawa na bo. Wakati ni wangu, bendera hewani na unajua vile na roll. Ha? Nani anabonga juu ya Kim? Jokim anabonga juu ya cream. Kama uko down with the team, unajua we be going for the dream. All my niggas they working. Ngoma zenyu they sucking. All your vitwa.
Cinderella. Nakimbia naenda wapi?
So nimekuwa Cinderella.
Hata nilikuwa nauliza ako ka golden slippers utaniacha tu hapo kwa room. Yeah.
Ina depend.
Na?
Kama utan track down.
Rahisi. Sisi social media kustalk.
Oh.
Alafu kwa DM nakupata tu.
Si useme tu upewe namba.
Kwa nini kesho? Weka namba.
07 2 cute 88 heaven.
Hiyo theater group yenu ilikuwa inaitwa?
Hmm?
You are not to remember.
Oh yeah, I told you.
Did you perform in Mombasa a lot? My sister used to take me there back in the days.
Mm.
What's the name of the theater group again?
Ilikuwa inaitwa Phoenix Performing Arts.
Shut up.
Yeah, yeah.
Really? We used to go to Alliance of France Performing Arts.
Ah, hata unajua AOP.
Hey!
Yeah, I remember after shows kulikuwa na aka ka pub next to hapo kulikuwa na ka pub Koroga.
Koroga. Koroga.
Koroga. After performing shows tulikuwa tunaenda hapo sherehe.
You people were so amazing. It was so cool.
It was crazy, wasn't it?
So cool. Yani kuhang out na yeye.
Yeah.
It was... What's your name again?
Oh.
Sorry.
Ben. Nowadays they just call me Ben. But hizo enzi, I used to love older women. So my boys wakani nickname me Ben 10.
Ben 10.
Yeah, like the cartoon.
Funny, isn't it?
Sis alinileta mkiperform kwa theater ile play yenu inaitwa Art.
Yeah, Yasmin Reza. Hey, nakumbuka hii show. Hii show ilikuwa noma. Tulikuwa watu watatu tu peke yake kwa stage. So tukanaisa watu and then watu wakadecide ni aje tunataka kutreat ama boy. Wakatupeleka Koroga. Sherehe. Tulipiga sherehe. And then my boys kama kawa wamenidea. I hook up with this mama. Huyu hata si dem, wacha tu nimuite mama.
Naomi.
Yeah, Naomi. Sisi tuna stay Mombasa. Sister yake ana stay Mombasa na mtoi.
Buda. Buda. Si tulichapa show Mombasa.
Tumekaa Mombasa sana kwa hizo mashow za Phoenix na nini.
Si hapa sasa wadau. Mko involved kwa hii story.
Ah, acha ujinga.
Walai.
Ngoja.
Unakumbuka?
Ngoja usichome picha brother.
Unakumbuka mama fulani tulipitanga alikuwa anaitwa Naomi. Ndiye mwingine alikuwa ameivanga. Ni ile
Bukla
Ye mama
mlikuwa na
ama show.
mama.
awe kwendeni alikuwa kitu.
Ngoja. Unapokuwa specific.
De mama bukla ama show.
Ah, wacha tuseme size ya
Saizi yako.
ile alikuwa yellow.
Ngoja brother.
Unakumbuka?
Naomi, Naomi, Naomi.
Eh.
Naomi, Naomi, Naomi.
Akaniambia ni aje, anaanza kunipigia story. Eh, tushe. Na wewe nikana jua aliniuliza nda manze unajua John
Huyo dem alikuwa ameiva.
Dem alikuwa kitu.
umenipeleka kwa room na sijui sikia.
Unakumbuka? Macho unakumbuka?
Dem alikuwa ameweza.
Buda sikia. Nimempeleka kwa room ajui jina. Nikamwambia ni aje mimi naitwa Ben.
Nani?
Lakini wasee wameweza kuniita Ben 10. Si ati mimi sasa napita na Buda
Ukasikia maline, they call me Ben.
They call me Ben.
Buda ushaiona sura
Ben 10.
Ngoja, ngoja, ngoja
imechange.
Ki James Bond.
bro.
Ngoja.
Ngoja bro, ngoja bro. Ulimcheza ile Ben 10 ya Ben 10, Ben 10 ama ulicheza Ben 10?
Ah, cartoon.
Ah!
Cartoon.
Nilijua pick up line ya mse.
Nili
Pick up line ya mse.
You guys hooked up that night.
You know Naomi? Una memory poa.
She's my sister.
No way.
Naomi ni sister yangu. Alex is your son.
How old is Alex?
9.
Are you sure?
Ben 10 from Phoenix Theatre Group took her virginity.
But she was older than me.
Sikumaanisha alikuwa menopause.
But
She was in her early 20s.
hiyo miaka yote alikuwa nangoja nini? Sahii ndio najua sahii. 9 years sahii ndio najua.
It was complicated.
Complicated. It was complicated. There's nothing wrong with a father wanting to see his child.
Kimathi. You know the flag. Look. Vile na badili flow tadhani nina badili nguo kwa store. Yes. Kaa uamini karibu na kualika kwenye bonge la show. Hawa marapa mmekuwa mnasikiza wengi wao sawa na bo. Wakati ni wangu, bendera hewani na unajua vile na roll. Ha? Nani anabonga juu ya Kim? Jukim anabonga juu ya
Ah, ala, vipi bro bwana? Hey, jinamizi la jana bwana, vita ilikuwa kali wewe. Kuliendaje?
Nisaidie na makali yote, makali yote tuko nayo, nisaidie na
Ai, makali tena.
haijalishi ni gani, nipatie tu.
Na si miaka 2 sasa bwana tangu upate hiyo kitu namna gani ulilenjelea ama vipi?
Bana, nisaidie na drink bana, please.
Hey, sawa basi.
Boss. Bro. Ah, ni aji vipi bwana boss? Vipi?
Sasa nishawaambia, unajua maboys wangu nilikuwa nimependa kudunga greens. Unaona sasa vile mimi hupenda makala.
Sasa umechange vibe.
Sasa maboy wangu alikuwa ananiitanga Ben 10 juu ya ile cartoon.
Ben 10. Eh.
Akaniuliza ati nani? Ben 10. Kwa nini ulikuwa nani? Akaniambia unajua ni aje? Kuna show fulani mlipiganga. Nakumbuka ile tukipiga watu watatu, ile wasi mpaka wakaenda kutukatisha maji kwa ile klabu.
Inaitwaje? Art, si ndio? Ile player Yasmin Reza.
Ndio hiyo.
Ndio play ilikuwa kali, tulikuwa tu mtu tatu kwa hiyo set.
Akina Naomi sasa wakasema na mbogi yake tuende tukatishwe maji wapi?
Ah, ni huyo. Sasa na Buda sulilewa.
Napenda hii story mahali inaenda.
Uwe.
Buda tulichafua hiyo siku.
Mbaya. Mbaya. I think tumezeeka. Sasa hiyo huwezi piga sherehe hivyo.
Sinye unasema nini?
Hauwezi piga sherehe hivyo saa hii.
God atusamee.
Unajua hata wewe Naomi alikuwa ananiambia kuna time amenitafuta kwa kija. Manze nimelala kwa kikapu. Unaona kwa ile nini ya nguo?
Yeah.
Nilidoza hapo. Wacha wanitafute ile ya nguo chafu.
Buda mimi nakwambia sikumbuki chenye ili happen.
Okay, wacha.
Mimi nilifia kwa ground.
No, hata si hiyo.
Mimi nakumbuka tu tukikutana kwa basi tukielekea back home. Hivyo tu.
Mi hata sitaki kujiincriminate saa hii, najaribu kuchange life yangu, acha nisiongee.
Sikumbuki. Marshall kwanza tuna masiri zako wewe acha tu.
Sitaki.
Wadau, wacha niwaambie.
Saa hii niko na mtu ananipenda, sitaki ajue story mob.
Praise God. Praise God.
Praise God, amen. Hallelujah.
Sasa na ngori yangu ni moja. Nishamwambia yeye watu walikuwa wananiita Bente.
Ben 10.
Kaniambia hii siku mlipiganga show watu watatu, nimeanza kukushikanisha. Nikashindwa, na ananiambia hiyo time alikuwa mless. Aje. Akaniuliza wewe ndio Ben 10? Akaniambia, hey,
Brother.
unajua Naomi?
Kwa nini?
Nikamuuliza kwa nini?
Kwani sister yake ni?
Akaniambia hiyo siku si mlipiga sherehe nini nini? Hiyo ndio siku.
Walikuwa na yeye.
Akaniambia hiyo ndio siku ulimteka.
La, la, la.
Kidogo kidogo kidogo, huyu mkidi unaona kwa hii simu ni mtoi wako.
Viewers.
Ah, wacha ujinga brother.
Wallahi.
Mimi nilikuwa nadhani ni sister yake.
Zi.
Brother, kuna layers.
We.
Oh my God, deadbeat.
Hii story ni mzito.
Sasa nimeelewa deadbeat.
Sasa deadbeat hapo ndio connection.
Ina make sense sasa. Nilikuwa nashangaa deadbeat ni nini?
Wadau, lakini niulize tu. So ndio akwambia Wakenya ukimbia sana.
Twitter fingers.
Lakini mimi sikujua.
Iza.
Mimi ningejua mtoini wangu nadhani wewe ni mnajua tu vile napenda wakidi man.
Ah, we ni bro.
Najua.
Hey. So budo na Junior.
Ni noma.
Congratulations brother. Mazee real.
So ni mubaba legit sasa, mubabas eh? Eh?
Mbabas.
You had it like you had it.
You had it here first.
Waze, hii ni story manze mnapiganga juu na mjui story.
Mimi nimeona tu KOT huko like Ben 10.
Watu wanashupa.
Si ndio sasa nilianza kufuatilia nini? Hey man, niko na kijana pale tukisimama hivi. Ai. Mdau anakaa mimi.
Ana chacha hawezi ruka.
Kijana wewe kijana anakaa ule atawasumbua.
Photocopy.
Wacha mimi sasa.
Atasumbua sana huko.
Lakini kwa mama hapo na tutavurugana.
So kuna Ben 10 Junior.
Lakini
Ladies, wale wenye mna come up, mjue kuna ka Ben 10 kengine kana come. Kama ulihata chance yako na umse.
Maze.
Season 2.
So hiyo ndio imekuwa story maze.
Hey, congratulations brother.
Na nikasema siku moja maze ndaka mtu nipige story.
No.
Unajua? Siku cause wasi wanaumiza wasanii sana.
Hi.
Hi.
How was your night?
It was amazing. Is Ben in?
No.
Okay.
Okay, have a nice day.
He's not around.
No, he's not around.
Yeah. All I want is just that money.
Damn it.
Just think about it. Just think about it. Just think about it.
What is good about the day?
Just think about it.
Nothing.
Just think about it. Just think about it. Think about it. Think about it. Think about it.
What is good?
Nimekesha kama wewe unarauka kwenda job. 4:20 in the morning, moshi mbili nikablow. Baby mama anahala anadai ninja do. So sina time ya kuchoma hizi pepa na maho.
Hi stranger. So umeamua nikisniper watu wasikuone. Ni Wa! Eh?
Hi, drama queen.
Shuki niangalia na kaa drama kweli.
Uko na umama sana.
Yaani mtu anaendesha Subaru unamuita mama.
Sitaki kujua, ukitaka kuendesha uendeshe mpaka we mwenyewe ujiendeshe, sitaki kujua. Lakini uko na umama.
We, hivi ndio wanakulipanga?
Unakuta hapa na unaniita stranger. Do I look like a stranger to you?
Hivi ndio nawaongeleshanga ukisaini contract ya shashi.
And
Ulisema shashi.
Achana, achana, utajiuma, achana. Lakini hiyo. Na kama pia unataka show, unaweza sign contract pia. And by the way, nimekumbuka now that you found out when wa bloodline yangu, I even thought you'll never talk to me.
Nasawaje kuambia mabishto wangu ni
Uh-uh, shh. Don't even go there.
nili nini na celebrity.
Uh-uh. Don't even go there. Juu lazima ufunzwe. I have to teach you everything. How to be a gentleman. Hmm? Na uko hapo unateta, ah, ananiambia niko na umama. Eh, uko nayo. Umama uko nayo. Because hata huwezi jiambia, oh, nimwamshe nifanye. Oh, you know what? Labda tushinde tukirant, eh? Sasa tu nikukalisha pale chini. Like the gentlewoman I am. Eh, okay. Smooth. What? By the way, I wish singekuambia story ya Sis na Alex.
No. I'm glad you did.
Walai.
Yeah.
She was going through a lot. She called me crying. And before she could make the decision not to call you, she went through a lot, by the way.
Oh my.
We actually had a family meeting and we decided not to call you. Sorry.
Damn.
I know. But ni venye ilikuwa ulikuwa unakaa.
Yeah. Juu yenyewe ingekuwa hiyo time. Ah, ingekuwa tricky.
Kwa kabaya.
Sherehe ni yenyewe hiyo time mtu angeniambia niko na mtoi. Ah.
Walai. Niko na picture yake.
Unaweza nitumia?
I will send it to you.
Yeah.
And hata nikienda Mombasa, I'll tell sister to call you.
Thank you, Shee. Honestly. You're awesome.
No. No, thank you, Ben. You're awesome. You're amazing. I mean, I wish ingekuwa hivyo. Things would be different. But you know what? Shit happen.
Yeah.
That's my right. So, niruhusu niende.
Let me help you with this.
Sure. Hey, gentleman.
Nishalala.
Hata sitakumiss.
Najua.
Shut up. Welcome to the family.
Yeah.
I'll see you.
See ya.
Bye. Hi. That is it.
Yeah, coming from the cradle in the east, Nicky Mathi. Had you rappers made it, sasa muna bonga mafi. I just
So mi niko na swali juu nimeona like umesubjectiwa to a lot of like unajua internet hostility na vitu kama hizo.
Yeah.
Unajua hii kitu ilikuwa inakuwa affect in some type of way.
Mbaya.
So like ni nini ilifanya umdem hii time yote hakukuwa ame reach out ama hata mazee akwambie like buda, juu mi najua ungeshughulika.
By the way, saa zingine we ni msee mpoa. By the way, kwa wale wase wenye wajui, kwa wale wacha nikutete kiasi.
Wacha nikuambie.
Kwa wale wase wajui, kama kuna msee mwenye roho safi, Roho safi kwa hii game. Sijaona msee kama wewe.
Asante man.
Roho safi manze bro, for real.
Yeah.
Wewe ni msee clean, roho safi.
Fresh man.
Nashukuru man.
So wewe wacha tusiongea tu.
Ah,
Tusichoche sana.
Baby mama.
actually wacha nikuambie, I think the first time alinishow, hey, mi nilitoka hata tukubonga tena.
Maliza story.
Nilienda maana nilikuwa nataka kurudi kwa TI sasa. Mpaka nikaingia kwa bar nikaambia huu msee ni aje nipatie ile mbaya yenye sasa ni mpya.
Piga mate.
Lakini nikashika hivi glass nikajiuliza okay, alafu nimesacrifice hiyo time yote kuacha tei, alafu sahii nianze sahi. Nikampatia glass yake nikamwambia jo, acha niende. Yeah. Kurudi sasa ndio nikajiambia, unajua ni aje?
Na sasa
Okay, hata nikijam alafu nikauliza huu mama ni aje, mnawezaje niwekea mtoi 9 years?
Ngoja, after kushow hii story yote bado ulienda kummeet?
Nilienda tu kwake juu. Kwa sasa unajua story ndio hii, alafu utaitoka alafu
Bro, mi unge tu. Bro, unge tu nini Marshall?
mimi unajua Kipchoge Keino.
Hey!
Mara
hii kitu
Missing in action.
hata sitaki mambo ya DNA, sitaki miaka 9 buda.
miaka 9.
Brother, hata mtu akujui.
So nikaenda nikamuuliza, kwa nini kuwe hivi? Waliniambia juu walikuwa na meeting.
Yeah.
Alienda akasema mimi niko na ball. Alafu mazee unajua, imagine Naomi kumbe hakuwa amepigwa vitu hiyo miaka yote.
Alikuwa
John hawezi kuambia lakini una get?
mali safi.
Wakaniambia walikuwa na meeting. Wakasema mimi venye niliona huyu msee unasema, hawa ni watu sherehe, hakuna haja hata tumuintroduce kwa mtu. Sasa kumbuka tu vile tulikuwa. So hivyo ndio ilikuwa mazee. Akaekwa tu mbali. Dem akasema yeye ataishi tu life yake, hata ni show.
So uki-explain by the way hivyo, nikiangalia naanza kuelewa kwa nini dem alidecide kukuweka nje.
Yeah.
However, still haikukuwa place yake kukufanyia hivyo.
Yeah. Ah, haikuwa nini yake, yeah.
Pole, maybe she's a great mother, but opinion yangu ni mazee angekwambia.
Man, nimehave kumlearn, unajua. Nikaa nilianza mwanzo. But unajua the fact that huu ni mother mtoi wako. Ah, hiyo feeling jo ni tofauti.
Na sasa unakopaje na hii story juu unajua kukikuwa na situation kama hiyo definitely ina affect mtoi na vile mtoi amekuwa akigrow ina affect pia huyo mama yake na inaku affect wewe.
Yeah. Yeah.
So after hapo uli take steps gani za kubalance hii kitu?
Mi sasa nahakikisha tu niko there for huyu mtoi, unajua, for pia yeye madhake. Unajua, najua hiyo niliblunder, unajua. Lakini saa hii ni nini naweza do for now? Ni kutake care of us. Unaona? Mimi nilipata kama ana mtu bado. Cause nikaa tulispoil pia life yake, unaona?
Correct.
So ni kurecover mazina, nikasema nita try my best. Unajua, nikuwe hapo full time.
Na I think akili unajua like before like tuende kwa mitandao na kubash wasee na kuattack, I think kama wasee kama watu huko nje wangekuwa wanajua hiyo opinion ingekuwa a little bit
Yeah. Story, yeah.
Different.
different, kwa sababu ni na feel ni kama ilikuwa pia unfair vile wasee walikuingililia without the other side of the story.
Yeah, mazee. Yeah.
But life si fair.
Wadau, wacha nikuambie kitu moja nimelearn, eh.
Yes.
Ukuwe mfiti, ukuwe mbaya, watu bado watakuwa na story. Kuna mtu tu ana story yako mahali. So hata ukuwe mfiti aje, kutakuwa tu na story. Ukuwe mpoa aje. So wewe ni venye heart yako una feel unataka kuishi aje. For me nimedecide, mimi nataka kuwa mfiti. Acha tupigange story, story yangu si lazima kila mtu aijue.
Hey the Great on the track.
Alex, 9 years old. Four.
Too much trouble just later.
Yeah, 'cause I believe in the truth, the absolute, and just being true.
But I ain't never gonna see ya.
Oh, carrying on in the booth like I'm supposed to do.
Too much trouble just later.
Oh, 'cause I believe in the truth, the absolute, and just being true.
But I ain't never gonna see ya.
Oh, I ain't never gonna see ya. I ain't never, oh, I ain't never gonna see ya.
The opposite of victim, I've always been a victor. Game kawa nyama na ma flow of the Richter. Dedicated, motivated, psyche yangu rejuvenated. Kila time watabonga about the greatest I'm debated. Siwezi kubali kuwa rapper underrated. Understand na undermine my punchline exaggerated.
Na daima ndovu like it's elephant polo. You only live once but you also die solo. I'm always on the mic with the killer composition. Keep your opinion, sipendi conversation. Bado na rep the home of the brave. Ini town mashinani, nafanya kile napenda, napenda kile natenda, iwe furaha ama matanga, the vile
Alafu bro, unajua nini? Kwa hii experience yote umegain manager,
Hey.
Bana jo.
umegain mtoi,
Mtoi,
Big up Joe. Hey, big up Joe.
umegain family ingine.
umegain familia ingine.
Yeah.
So unajua unaweza ona sometimes ni kama una lose, lakini it's actually ni win.
Yeah.
Ni vile una set you up, unajua ulikuwa kwa njia ndefu, umepewa shoti.
I think one of the things nimelearn sahi ni responsibility. Unajua?
Hey, big word, the big R word.
Mi sahi jo napiga tai nikijua kuna kijana pale amenicheki, unajua kuna madha pale jo, unajua hao wanasema huu ni budangu.
Hey. But
Huu ni budangu.
nimenotice kitu moja by the way bro, eh?
Yeah.
Umeanza kujiingiza kwa industry back pole pole.
Yeah.
So to show hiyo balance between fatherhood, unanielewa, job yako na inaitwaje na art yako.
Yeah.
Umeweza kui how have you balance umetoboaje? Because obviously mtoi sana ni time yako na mna time nyingi ya kucatch up. Unaniget? So how did you indulge yourself into that world?
Yeah.
How because unakaa happier now.
Yeah.
Hey, by the way, me I think you're way happier now.
I think inaanza na peace of mind, unajua.
Yeah.
And especially unakumbuka huyu madam alikuwa amependa art sana. Kukuwa na msi ana understand kitu inadu. Ah, hiyo ni gift. Ni gift manze.
Big up, big up manze kushikilia boy wetu
Hey.
To all, by the
Bana.
Hey.
way, wacha tuseme hivi, big up to all the women who support their men and big up to all the men who support their women, especially in the art world.
Eh. Yeah. Bana.
Maze ni crazy. Ni crazy. Wase huachana kila siku marumours like unasema. But I think mental illness, mental awareness ya game yetu iko low sana.
Yeah.
I think wase wa interact.
Yeah.
Thank you by the way for coming here and just sharing your story with us.
Asante man.
Because wase wengine, I don't think tuna hiyo vibe, tuna hiyo space ya kunini. And I think it's high time as artists tuanze kucreate hiyo space ya yenye tunaweza come
Yeah.
Pamoja.
tufungue roho. Yeah.
Yeah.
In fact mi naona huko nje kama kuna mdem ako na mali ya huyu ndugu yetu hapa, anaweza saidika sana huyu jamaa hapa.
Mm. Bana jo. Anaweza saidika.
Tafadhali tupigieni simu. Piga DM hapo tujue ni aje tu.
Eh.
Tuone kama ndugu yetu atasaidia.
Anaweza bahatika.
Bana, anaweza bahatika.
Hey.
Jesus is Lord.
Hey, bana.
Na kama unajua umekunywa na any of these people, wadau,
Hey.
Excuse kunywa.
tafadhali.
Akili, akili ya kunywangi, akili ya kunywangi.
Back to this guy.
Yeah. Huh?
So Buda ni amazing. Juu najua hiyo time vile wasee wamekubash nini, hizo vitu zote zina happen.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini kucope na hii situation mentally, considering bado unajaribu kuwalk away from alcoholism and drugs and stuff?
Oh, by the way.
I think one of the things nimekuwa na mamenta. Unajua wasee wengi especially wasanii hatutaki kuwa na mamenta. Wasee wanakuambia hey Jarvis ama Kim usifanye hivi. Unaelewa? One of my mentors alikuwa ananiambia avoid online. Cause huku watu manze wasee wana wivu, unajua? Hata saa hii tukimaliza tu hivi kuna msee atakuwa na story.
Comments pale na
Comments tu kuna msee tu anasema hii.
Please. Chai, at least tupatie views kabla umwagike chai.
Bana jo.
at least hata ukitutusi umetuongezea likes.
Umetuongezea.
Tuongezea likes.
Yeah.
So one of the things alikuwa ananiambia ni avoid net, unajua. Na kama unaweza make sure unaweza ihandle. Unaona? One of the things pia alikuwa ananishow, usisomange hata hizi comments. Zina mess your mental health.
Mental health yako.
Unanielewa?
Yeah, bro.
Make sure tu uko happy man. Make sure tu uko happy. Unajua hata saa hii ukiniambia whatever utanishow, mi ndio nita decide venye nitaichukulia.
True.
Unanielewa?
Yeah.
Mi siku hizi hata nahurumia wasee zaidi. Si hata naweza ona comment fulani niseme ah, huyu mzee yenyewe ako na shida na life yake, unajua?
Yeah.
Wewe ni frustration tu za life unataka kuweka kwa msee, Na wewe
Kwa game. Kwa msee mwingine.
Nyinyi mnasumbua star mkiwa huko kwa bed sita nyinyi.
labda bana jo. Kwa
Kwa bed sita na bundles.
Na mtu ana job tatu. Mtu ana job tatu.
ukiangalia fiti, sikia.
Mtu ni manager, ni actor na ni father.
Manager na ni msanii.
Bana, msanii.
Na ni msanii.
Wewe uko huko tu na bundles yako ya nini una.
Kwa
Ukiangalia poa.
Twitter fingers. Sorry, go on.
Ukiangalia poa na ni kitu nimelearn, hakuna siku utapata ati msee ni milionea juu ako na time hata ya kutusi msee mwingine.
Hakuna.
Wisdom.
Hakuna siku Elon Musk anajibizana na mimi.
Ni hizi tu garagaria unapata msee, nikitukana Marshall, wallahi napata likes.
Ukweli.
By the way, Marshall, usinitukane kesho nipate likes.
Unaniget?
Hapo kwa comments. Feel free.
Unaget without kufikiria ile damage unafanya kwa msee.
Feel free.
Correct.
Unaniget?
True story.
Mi husemanga wewe na msee ameshika kisu ameshikia msee kwa neck hamna tofauti.
I think your story.
We ni kila mazee. Wewe hauna tofauti na msee ako Kamiti. Unajua wale wase wamefanya mavitu zingine mbaya mbaya, cause the same thing unadu. Hujali about mental health ya msee, hujali about family yake, hujali about, hebu imagine wazee, mother huu mtoi akiangalia venye anatukanwa hapo.
Hey, mazee.
Na we ni mmoja wale wazee wameinua. Unajua? So hauna tofauti.
Marshall, kabla tufunge, mi nilikuwa nataka kusema hivi.
Yes.
I think it's high time we spoke broadly about this. Eh?
Yeah.
If anyone has an issue, eh? Mental health in terms of dunia inakulemea, watu wanakutusi, watu wanakuput down, umekuwa bullied.
Yeah.
Mazee, right there and then, mazee, seek help.
Sick.
Yeah.
Seek help. Usiogope. There's no shame, by the way.
Yeah.
Ukwe, kwanza machali. Machali kwa industry ndo tuna mashida, eh.
Maboys man wanapitia.
Kuna issues mob.
Mazee, to all the fathers, seek help.
Na tusahau kuambia watu happy Father's Day, man.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Jo.
Happy Father's Day.
Yeah.
Mia naona tunaweza give like a congratulatory message kwa wase wote wenye wana raise watoi, wenye wana take their responsibilities,
Yes. True.
Yeah.
including wewe. Happy Father's Day, my bro.
Happy
Asante, man.
Mazee, story yako ni inspirational sana.
mbaya sana. Kwa watu kasi hatuna watoi.
Yeah.
Na sisi bado tunang'ang'ana.
These streets.
Lakini huyu nimekwambia mambo yake huko nje. Tafadhali.
Martial acha.
No, wadau, I think God huanga na mambo yake na time yake.
Yeah. Yeah.
So time yenu ikifika itafika.
Mic drop.
Yeah.
True bana. Godspeed man with all your projects and everything, mazee, ubarikiwe sana.
Wagwan. Asante, man.
Godspeed.
Yeah.
Godspeed.
Asante, man.
Aya, shukran mazee. Tunawalika tena next week, same time, same place. We can't wait to see boy wetu atakuwa anaangusha matrack zinakaaje, filamu mpya.
Wagwan. Yeah.
Hey, karibu sana my bro.
Asante.
Back to the business.
Back to the business, man.
Peace.
In the Middle East.
Wagwan.
K the Great on the track.
Yeah, 'cause I believe in the truth, the absolute, and just being true. Oh, carrying on in the booth like I'm supposed to do. Oh, 'cause I believe in the truth, the absolute, and just being true. Oh, I ain't never gonna see ya. I ain't never, oh, I ain't never gonna see ya.
The opposite of victim, I've always been a victor. Game kawa nyama na ma flow of the Richter. Dedicated, motivated, psyche yangu rejuvenated. Kila time watabonga about the greatest I'm debated. Siwezi kubali kuwa rapper underrated. Understand na undermine my punchline exaggerated. Na diamond off like it's elephant polo. You only live once but you also die solo. I'm always on the mic with the killer composition. Keep your opinion, sipendi conversation. Bado na rep the home of the brave. Ini town mashinani, nafanya kile napenda, napenda kile natenda. Iwe furaha ama matanga, ndio vile inakuanga. Weka moja hewani kwa wale wametuacha, weka moja hewani kwa mziki iko na touch.
Yeah, 'cause I believe in the truth, the absolute, and just being true. Oh, carrying on in the booth like I'm supposed to do. Oh, 'cause I believe in